Madhara ya kuamini uongo.
Warehouse Christian Center.
Kuna watu wanaishi maisha ya uongo, wameamini uongo, wameukumbatia uongo, wakidhani wanaishi katika kweli, wakidhani walichokishika ni kitu halisi. Watu wengi leo wamekwama na maisha yao kupoteza mwelekeo kwa sababu ya kuamini uongo. Wengi wamekwama, wamepoteza mwelekeo kwa sababu wameamini uongo. Kuna watu wameamini uongo, kila ukimwangalia anasema mimi sipendwi, mume wangu hanipendi, mke wangu hanipendi, marafiki zangu hawanipendi. Kumbe ni uongo tu kaamini. Kumbe wala hakuna ambaye anamchukia, ila kwa sababu ameamini kwamba anachukiwa, basi ndio inafanya mpaka mwelekeo wa maisha yake unapotea. Anaishi maisha ya huzuni, anaishi maisha ya kunyong'onyea, eti kwa sababu hapendwi, kwa sababu ameamini uongo. Wako wengine wameamini uongo, anasema mimi nimelogwa. Napoona mimi nimelogwa. Takuwa nimelogwa tu. Nani aliyokuloga?
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Madhara ya kuamini uongo. Madhara ya kuamini uongo. Aisee, hakuna kitu kibaya kama kuishi maisha ya uongo ukidhani unaishi maisha ya ukweli. Zamani kabla hata sijaoa, ndo niko kwenye harakati za kuoa, nikasafiri nikaenda, nilikuwa naenda kwa mchumba wangu, tena ndo kipindi kile cha kulipa mahali. Kwa hiyo nimetoka na visenti kadhaa, hela za mahali. Wakati huo stendi haikuwa Ubungo hii iliyoko sasa hivi, ilikuwa pale kwenye jengo la TANESCO. Liko jengo la TANESCO sasa hivi pale Ubungo, pale kiliko sijui ni kituo cha daladala. Ilikuwa ndio stendi ambayo mabasi ya mkoani yalikuwa yanapaki pale. Ubungo maji pale. Alfajiri na mapema kigiza, na wai basi, kwa sasa sikuwa nimekata tiketi. Unaenda tu asubuhi na wai basi asubuhi, unachagua unaotaka unaondoka nalo. Bado kuna giza giza, mabasi hata hayajaja. Mimi nimesimama nasubiri basi, ghafla akaja abiria mwingine akasimama pembeni yangu hivi. Tukawa tumesimama wote wawili tunasubiri basi. Dakika chache akatokea mtu wa tatu analia huku anapita mbele yetu, akasimama analia. Huyu mwenzangu akamuuliza, we vipi, mbona unalia asubuhi asubuhi? Akasema nimetoka, sijui tumetoka Singida, sijui tumetoka wapi. Sasa tuko mimi ni tingo kwenye lori la mafuta. Sasa lori limeanguka, na tulikuwa na bosi wetu alikuwa ametoka kukusanya madini huko anayaleta Dar es Salaam kuuza. Sasa bahati mbaya lori limeanguka, amekufa. Hivi nimemwacha wanamkimbiza huko Tumbi. Mimi nimeokota baadhi ya madini, nataka niyauze niende Singida kupeleka taarifa. Yule mwenzangu akamwambia, yako wapi hayo madini? Akamuonyesha hivi, haya hapa haya. Akayacheki. Mimi nimenyamaza kimya hapo. Mazuri yamefungwa, yako packed na yameandikwa kabisa na kampuni iliyoyasafisha, na yameandikwa gharama, yani thamani ya yale madini ni kiasi gani. Wakati huo mwaka 98 nafikiri au 97 ilikuwa ni milioni 7, yameandikwa kabisa pale milioni 7. Sasa milioni 7 ya 97, lot of money. Jamaa huyu mwenzangu ndo ameyashika, akaniambia, akanigeukia, bwana, dili utajiri huu. Mimi nikaangalia nikamwambia ni nini? Akasema madini. Akamuuliza kijana, sasa unasemaje? Yule kijana akasema, mimi bwana ninachotafuta ni hela kidogo tu ya nauli na matumizi mawili matatu ni ya kunifikisha Singida na kubeba baadhi ya watu kuwaleta huku Tumbi waje wamchukue ndugu yao huyo Mwarabu. Kwa hiyo unasemaje? Akasema mimi nikipata hata milioni Moja inanitosha. Hii inauzwa milioni 7. Angalia hapo. Jamaa akaniambia kweli milioni 7 hii. Akasema bana tuchukue hii. Ananiambia mimi sasa huyu abiria mwenzangu tuchukue hii. Sasa naambia mimi hela sina. Jamaa yule analia, jamani mimi nipeni yote tu mlionao jamani, nipeni yote mlionao jamani. Mimi bosi wangu kule jamani amefariki, natakiwa nigeuze leo nirudi Singida. Ndio jamaa akamwambia sisi milioni 1 hatuna. Basi jamani mtanipa shilingi ngapi? Akasema tutakupa 700,000. Akanigeukia sasa bana, tumpe 700,000. Wewe toa kidogo na mimi kidogo, 3.5, 3.5, tunampa huyo. Sasa mimi hapo na mahali hapo naenda Mbeya kupeleka mahali ya kuoa. Hela ninayo lakini ya mahali. Sasa jamaa ananiambia hii, sasa nikaambia hii tutaiuza wapi? Akasema mimi usije ukasema nakuibia. Utaishika wewe. Wewe si unaenda Mbeya na mimi naenda Mbeya huko huko. Tutafika, wewe ndio unakaa nayo. Tunaiuza alafu tunagawana. Na wewe ndio utakayenigawia. Sasa mimi nilipoona mpaka ameniaminisha kwamba mimi ndio nayeishika. Nikasema basi sawa, nikatoa hela zangu mimi. Nikampa yule, naye akasema anampa. Akamwambia njoo, akawa anafungua begi. Njoo chukua huko, anafungua anampea pembeni. Wakati mimi nishatoa zangu. Akampa zake, yule kijana akaondoka akatuacha. Na mimi na abiria mwenzangu nimeshika, kanipa yale madini, nimeshika mwenyewe. Na amefungwa kabisa sealed kwenye kichupa chake. Na imeandikwa kabisa kwa, sio kwa kuandikwa kwa kuchora, yani kwa wino ule wa kukwanguliwa kabisa kwenye kioo. Unaona kabisa kampuni ni aina gani ya madini na gharama yake imeandikwa pale, yana thamani ya milioni 7. Akaniambia shika. Tukifika Mbeya tutauza, tutagawana hela. Kwa hiyo nikakaa pale na yeye tukakaa. Baadaye basi likaja. Wote tukaingia kwenye basi. Basi tumekaa pale tunasubiria abiria gari lijae. Yaani abiria wakaanza wakaingia, tukaondoka, basi likaondoka. Mpaka Chalinze tukakamatwa pale Chalinze na polisi, likaingia polisi tukashushwa wote. Sasa nikawa namwangalia kwenye basi mule kwamba tumeshuka, tutaonana hapa chini tuongee mawili matatu kuhusu hii biashara. Lakini pale Chalinze sikuona mtu. Hakukuwa na mtu. Lakini sikupata shida, nikasema au labda yuko tu lakini tutaonana tu. Tukarudi kwenye gari, nikawa naangaza simuoni, au labda alikaa siti ya nyuma, lakini najua hawezi kuachia hela yake iende hivi hivi kwa sababu madeni ninayo mwenyewe. Basi tulifika Kitonga, niliogopa kwenda kula. Nikasema wanaweza wakatokea majambazi wakawa walituona pale, huku unaenda kujisaidia au kula, wakakuzunguka wakakuibia au wakakukaba. Kwa hiyo nilijivumilia, hata kushuka nilikuwa sishuki. Tukafika Mbeya mjini, gari tumeshuka wote, tumeshuka na mtafuta sasa. Simuoni abiria mmoja mpaka wa mwisho, simuoni. Nikawa nasikia guilt, nasikia hukumu kwamba yani mimi ndio nitakuwa nimemdhulumu kwa sababu tumechanga. Kama nikiondoka nayo alafu sina, hakuna mawasiliano, hakuna namba za simu, hakuna simu za wakati huo kama leo. Baadaye nikamwambia Mungu, wauona moyo wangu, sijapanga kumdhulumu wala sina nia ya kumdhulumu, ni yeye mwenyewe, sijui alikokwenda. Mimi nimesubiri mpaka mwisho, gari lilikuwa inaelekea Tunduma, basi linaondoka na sijamuona. Nikaondoka na madini yangu, nikaenda nilikofikia, nikasema hii sasa ukisikia neema ya Mungu kubwa kubwa ndo hii, maana nikiuza haitakuwa kugawana tena, ni yangu. Na kwa sababu nilikuwa naenda kulipa mahali, kwa hiyo mahali yote ishaisha, nimeiacha pale Ubungo. Lakini nina watu naofahamiana nao kule Mbeya, na nikawaambia nina madini, nikawaeleza dili zima na mahali ilikoenda. Nikasema sitaki kuiuzia Mbeya, watanilalia bei. Hii nataka nikaiuzie jijini, ndio naweza nikaiuza bei kubwa kuliko hata iliyoandikwa hapo. Kwa hiyo nikajua nikiuza Mbeya watanilalia kwa bei ya chini. Nikawaambia marafiki zangu, nikawaonyesha mzigo, waniazime hela, mimi nikalipe mahali, nikifika mjini nauza nani hiyo, kwisha.
Watu wengi wakanikubali, wakaniazima. Nikaazima hela nyingi, sasa ikawa tena sio ile ya kimaskini maskini. Nikawa nimekaa vizuri sasa kiuchumi. Hela ninazo nimeazima, lakini na madini ipo. Na wakati wote nilikokuwa natembea ilikuwa natembea nayo kwenye kiatu, kwenye socks, sio mfukoni humu. Nikarudi Dar es Salaam, tukafanya shughuli za mahali zikaenda. Baadaye nikarudi Dar es Salaam, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikatafuta watu ninaofahamu wanaoshughulika na madini. Kulikuwa na mzee mmoja anafanya kazi za kuuza madini, ana maduka ya madini South Africa wapi. Nikamwendea, nikajua mzee leo hapa. Nikamwambia mzee, ukisikia mtu amelala maskini ameamka tajiri ndo leo. Nikamwambia mzigo mzee, utanipa bei gani? Toa ofa hapo, angalia mali hiyo. Mzee akachukua akaangalia, nikaona anatingisha kichwa tu hivi. Nikamwambia vipi mzee? Akasema kwa nini nini? Nikamwambia hii gold. Akasema hii sio gold. Nikamwambia hii gold mzee. Yaani gold kabisa. Akasema hii sio gold. Nikamwambia hii sasa nini? Akasema haya mabatibati tu. Nikamwambia hamna. Hii gold kabisa mwenyewe. Yaani nikaanza kumuelezea situation iliyotokea mpaka nikapata kuuziwa. Akaniambia sasa uko tayari niipasue? Nilete acid nimwagia. Kama ni gold nikimwagia acid utaona inaenda pembeni tu hivi. Lakini kama sio utaona moshi utakaotoka hapo. Uko tayari kwanza, baadaye usije ukanidai bana umeharibu nani yangu. Nikamwambia hakuna mzee, yaani usio na wasiwasi. Hiyo ni gold pure. Akamwagia sijui vidude gani pale. Nikaona ile rangi yote ya gold inapotea, unafuka moshi, vimebaki vibati vibati vyeusi. Nimeliwa. Nimeingizwa mjini kuamini uongo. Kuna watu wanaishi maisha ya uongo, wameamini uongo, wameukumbatia uongo, wakidhani wanaishi katika kweli, wakidhani walichokishika ni kitu halisi. Leo nataka nikufundishe madhara ya kuamini uongo. Katika utangulizi kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, watu wengi leo wamekwama na maisha yao kupoteza mwelekeo kwa sababu ya kuamini uongo. Wengi wamekwama, wamepoteza mwelekeo kwa sababu wameamini uongo. Kama mimi niliamini uongo, niliamini nimeshika gold, kumbe nimeshika vibatibati. Nimeuziwa vibatibati kwa 350,000. Nikidhani niliyotoa 350,000 imenishikisha milioni 7 mkononi. Kuamini uongo, madhara ya kuamini uongo. Wengi leo wanaishi wanapoteza mwelekeo kwa sababu wameamini uongo. Maisha yangu yalianza kuwa magumu kwa sababu watu niliokuwa nimewakopa hela niliwaaminisha kwamba nikirudi labda siku ya kwanza nimepumzika au nini, lakini ndani ya siku mbili hii hela umeipata. Naituma kwenye Masia. Wakati huo kuna basi moja inaitwa Masia na Matema Beach, yalikuwa yanapeleka hela, unatuma hela kwa njia ya mabasi. Ngambia hii naiweka kwenye Masia au Matema au Hekima, ilikuwa ndio nasafisha hela. Wanafuatilia sasa, huku mbona kimya? Watu wanaokuja kutoka Mbeya wanatumwa kuja kunitafuta. Bwana vipi, mbona ulikuwa umeahidi kwamba utaleta hela? Kimya mpaka leo, hizi hela zina kazi. Hela ya kulipa sina. Nimeamini uongo nikidhani nimeshika kweli. Kuna watu wameamini uongo, kila ukimwangalia anasema mimi sipendwi, mume wangu hanipendi, mke wangu hanipendi, marafiki zangu hawanipendi. Kumbe ni uongo tu kaamini. Kumbe wala hakuna ambaye anamchukia, ila kwa sababu ameamini kwamba anachukiwa, basi ndio inafanya mpaka mwelekeo wa maisha yake unapotea. Anaishi maisha ya huzuni, anaishi maisha ya kunyong'onyea, eti kwa sababu hapendwi, kwa sababu ameamini uongo.
Wako wengine wameamini uongo, anasema mimi nimelogwa. Ninavyoona mimi nimelogwa. Hii. Nitakuwa nimelogwa tu. Nani aliyokuloga? Kwa sababu siku ukisema umelogwa, lazima umtaje aliyekuloga. Na siku ukimtaja aliyekuloga, lazima uwe na uhakika ulimuona anapokuloga. Huwezi kusema tu kaniloga, alikulogaje? Kaniloga tu. Alikulogaje? Ulimuona? Unaweza kutolea ushahidi? Kumbe ni uongo tu, umeamini kwamba umelogwa. Wakati mwingine unaumwa tu ugonjwa wa kawaida, lakini kwa sababu umeamini uongo, hata hospitali huendi. Uende hata hospitali. Unafikiri ugonjwa wa hospitali huu? Hamna. Hamna. Huyu mzee fulani huyu. Huyu mzee fulani. Kuamini uongo. Tunasikia kila siku serikali inazungumza kuhusu vibibi kule Shinyanga, Bukombe kule wapi, vinavyouawa kwa sababu tu ya kuwa na macho mekundu. Kwamba ukimuona tu mtu ana macho mekundu, ujue tu huyo mchawi. Mtu yoyote ambaye macho yake sio meupe ni mekundu, huyo mchawi. Huo ni uongo, watu wameamini. Na watu wameaminishwa uongo na wameishi katika uongo. Zamani nikikuwa hapa Dar es Salaam tulikuwa tunaambiwa huwezi kwenda kuomba chumvi kwa jirani usiku na kusema unaomba chumvi. Nakumbuka? Na kama ukilazimika kwamba lazima ukaombe hiyo chumvi, unasemaje? Naomba dawa ya jiko. Eti kwa sababu ukisema tu chumvi basi kuna mambo mabaya yatatokea, sijui utafanywa nini. Kwa hiyo huwezi na hata anaye unayemwomba hawezi kukupa hata kama anayo, kwa sababu tu umesema chumvi. Unatakiwa useme dawa ya jiko, ndio angalau kama ni usiku utapewa, lakini kama ni mchana unaruhusiwa kusema chumvi. Ishaingia giza tu huwezi kusema chumvi, inabidi useme dawa ya jiko. Huo ni uongo. Huo ni uongo, watu wameamini. Juzi juzi nilikuwa Marekani, kanisani, tumemaliza ibada, nimesimama hivi, alafu mbele yangu hapa kasimama mchungaji mwenyeji, na kuna mama akawa anataka kupita. Sasa hapa katikati pako wazi, tukaona anajibana kwenye ukuta, anapita nyuma yangu huko anajibana. Yule mchungaji anamuuliza nini? Anasema sasa si unaona nitapitaje hapo katikati? Sijui ukipita katikati utafanywa sijui nini. Nikamwambia wewe bado uko Marekani unaamini huu upuuzi? Yaani unaogopa kupita katikati ya mimi na mchungaji eti kwa sababu anasema ukimkuta mtu amesimama mwingine hapa na mwingine hapa, alafu ukapita katikati, sijui kuna nini kitakupata, utakuwa uzai, sijui watoto wako utakuwa wanazaa watoto wa vilema, sijui utakuwa haya. Ndio wanameamini. Nikamwambia unaogopa kupita katikati ya wapakwa mafuta wa Bwana, umekosa mafuta. Nikamwambia umekosa upako, ungepita hapo ungetoka na upako. Eti basi ngoja nirudie, basi ngoja nikarudie. Nikamwambia pita huko ukutani.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.